Kwamba wanakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wanakihitaji, kupata matokeo ambayo yatawafanya kuweza kusonga mbele, kwa sababu hii mechi haimalizi, maanake kupata matokeo yatakayowafanya waweze kusonga mbele. Hii mechi haiwezi kusema ndo wanavuka kwenda hatua nyingi, kwa sababu kuna mchezo mwingine wa marejeano. Lakini Simba imesafiri wachezaji 24 na imewaacha watatu, huku Bernard Morrison akitaraji kuondoka leo kama taratibu zake zitakamilika. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu anaelezea.
Kikosi kiko salama, kikosi kiko salama kwa maana ya kwamba tuko kiakili na kimwili, tuko fiti kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo.
Labda ni wachezaji gani ambao hamsafiri nao kuelekea Afrika Kusini?
Wachezaji ambao hawajasafiri kiukweli ni wachezaji wawili, kwa maana watatu, kwa maana ya Chikwende, Saidi Hamisi Ndemla pamoja na Miraji Athumani Sheva. Na mwingine ni Morrison ambaye yeye anamaliza taratibu zake, inshallah Mungu akisaidia kesho anaweza kujiunga na sisi.
Sababu za hao kutokwenda ni nini?
Kwa sababu ukizungumzia mtu kama Chikwende maana yake ukumbuke Chikwende hayupo kwenye mashindano ya Champions League. Lakini vile vile kila mtu na nikianza kusema huyu mgonjwa, huyu ana matatizo ya kifamilia, huyu, la msingi ni kwamba tunakwenda na wachezaji 24 na Morrison anakuja kujiunga na sisi itakuwa na wachezaji 25. Kumbuka hakuna mechi rahisi, hakuna mechi rahisi kuanzia kwenye Vodacom Premier League, whatever, even kwenye FA. Mchezaji, timu yoyote unayokutana nayo ni timu ambayo ipo tayari kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kwa maana ya kwanza kitu kikubwa katika football maana yake ni kuiheshimu timu pinzani. Sisi tunaamini mpaka wao na wenyewe wameweza kufika kwenye quarter final, maana yake ni timu bora. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaamini kwamba tumewaandaa wachezaji vizuri, tunakwenda kupata matokeo kwa sababu tuko nia na madhumuni ya kufanya hivi tunayo kwa kweli. Kawaida timu kubwa nadhani inakuwa na mipango kabla, wakati na baadaye. Sisi huwa tuna special task ambayo ni special group ambayo linatangulia kabla kuweka mazingira yote, even katika local league. Na kwenye Champions League kuna viongozi wetu na kuna watu ambao wanaratibu timu kwa ujumla wake, wametangulia South Africa ambao watatupokea kuhakikisha kwamba tunakaa katika sehemu salama, sehemu safi, sehemu tulivu, kuhakikisha na vile vile kwamba tunaweza kuja kupata matokeo mazuri.
Okay, ligi ya South Africa ni ligi bora ukilinganisha na ligi yetu ya hapa nyumbani. No doubt katika hilo. Ukilinganisha kwenye thamani, unajua thamani, yani uwekezaji wa ligi ya pale ya South Africa na uwekezaji wa ligi yetu ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Na aina ya wachezaji wanaocheza kule, ukiangalia na wachezaji wanaocheza hapa kwetu, unaweza kukuta
Unaona wakina Morrison alikwenda kule wakashindwa, wakaja huku wanashine.
wakashindwa, huku wanang'aa. Walikwenda kule wameshindwa, lakini wamekuja huku wanang'aa.
Wanang'aa.
Miquissone naye amekwenda kule, wakafika mahala akaona da, huyu umri wake ulivyo, tukiendelea hapa tutamdumaza, wakamtoa apate nafasi ya kucheza.
Vile vile.
Wachezaji wa Kizambia wengi sana, ukimpa option kuja kucheza ligi ya huku Tanzania na South Africa, moja kwa moja anachagua kwenda South Africa. Nafikiri ni moja ya ligi bora.
Yeah.
Kaizer Chiefs inachukuliwa kama this time msimu huu kwenye ligi yao haifanyi vizuri, na hiyo inawapa hofu hata mashabiki wenyewe wa Kaizer Chiefs kule kuona kwamba je, wanaweza wakatoboa mbele ya Simba. Hiyo nayo inawapa wasiwasi. Lakini hivi vitu tulishawahi kuzungumza, ubora wa ligi, ubora wa timu.
Yeah.
Ukiangalia ubora wa ligi na ubora wa timu, unaona kabisa Simba na Kaizer Chiefs hawana uwezo wa kucheza naye
Kwa ubora wa ligi.
kwa ubora wa ligi. Lakini kwa sababu hii ni football, wanalazimika kucheza.
Yeah. Yes.
Okay, tunaitazamaje mechi hii ya kwanza pamoja na Kaizer Chiefs wanafanya vibaya kwenye ligi yao?
Cha kwanza ni kama ulivyozungumza, ni ligi mbili tofauti kwa ubora, lakini haiondolei Simba kama timu ubora wa timu yenyewe sasa. Sababu mimi hata kuna wakati nilisema kwamba ligi yetu haiwakilishwi na Simba. Yaani ubora wa ligi yetu sasa hivi hauwakilishwi na Simba. Simba imejengea level ya kucheza michuano ya Afrika, kwa hivyo hata maandalizi yake sio kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mchezo huu hatuwezi kuwaondoa Kaizer kwa sababu ya matokeo ya ligi yao, na wakati huku tayari wamefika kwenye quarter final. Kwa hivyo nadhani mchezo utakuwa ni mzuri na mgumu, na Simba una kitu wamekiprove kwa ligi ya msimu ya Champions League, hasa wanapokuwa away. Mechi karibu zote ambazo wamecheza nje hakuna mechi ambayo wamestruggle, japo wamekuwa wakicheza na vigogo ambao wamekuwa wakisumbua Afrika, ukiangalia Ahly, nani ya SC Vita. Kwa hiyo unaona kabisa Simba wanazidi kuimarika, lakini pia Wamekuwa na kiwango kizuri zaidi pia wanapokuwa uwanja wa nyumbani. Kwa hivyo mimi nadhani kwa kuweka nafasi naweza nikawapa Simba nafasi ya kuingia robo finali, lakini nikiwa na heshimu nusu finali nikiwa na heshimu mpira unawezekana chochote kikatokea, kwa maana kwamba Kaizer Chiefs nao wana nafasi kwa sababu wako kwenye ushindani.
Nusu. Shafi, inawezekana yale mashindano ambayo Simba waliandaa hapa, ingawa kuna baadhi ya watu waliyabeza, inawezekana msingi wa ubora wa Simba ulianzia pale
Ulikuwa ni mwendelezo pia kwa sababu ya sisi kutokuathirika sana na janga la COVID.
COVID.
Unajua sisi ni moja kati ya nchi chache sana duniani ambazo zilianza mapema kucheza na ligi haikuathirika sana. Kwa hiyo nafikiri iliwapa advantage Simba hiyo msimu huu ukilinganisha na mataifa mengine ya Afrika ambapo ligi zao zilisimama kutokana na janga la COVID. Ukijumlisha na hilo shindano ambalo lilikuwa ni la maandalizi kwa ajili ya michuano hii ya ligi ya mabingwa, bila shaka liliwasaidia Simba kuweza kuona wapi kuna mapungufu, kuona wapi pa kuongeza, wapi pa kupunguza, na walipokwenda kwenye hatua ya makundi wakiwa na kocha mpya, si ndio? Nafikiri iliweza kuwapa mwelekeo mzuri. Kingine ni kama alivyosema Amri, Simba imefanya maandalizi ya kucheza CAF Champions League. Kama umefuatilia toka wakati ule Mo anaingia madarakani, nafikiri ndoto yake ilikuwa ni kuiona Simba anacheza fainali, si ndio? Kwa hiyo naamini bado na timu ambazo amekutana nazo huko mwanzoni. Unajua advantage Simba aliyokuwa nayo hasa
Group stage, yo.
kwenye group stage, alikuwa na Ahly, si ndio?
Ahly, El Merreikh na Vita.
Akawa Elmerek na Vita.
Yeah.
Wote wale wanacheza possession. Wana possess, yani possession game ndio style yao. Na Simba kumudu kupossess mpira automatically ilikuwa inapunguza threat yao ambao ni ya wakati wana mpira kwa muda mwingi walikuwa wanashambulia kwa speed na kwenda kuwatengenezea mashambulizi hatari, yani matukio hatari kwenye lango lao. Kwa hiyo kitendo cha Simba kupossess sana mpira, ina maana wale mpira muda mwingi wanakuwa hawana.
Hawana.
Kwa hiyo wanapoupata na wenyewe wakati wanafanya build up ili kuanza kuwashambulia Simba, wakiupata mpira wanakaa nao. Hivyo hivyo ndo hata mechi na Vita kama uliona. Simba wamewazidi Vita kwa sababu walikuwa na uwezo wa kupossess mpira sana na Vita wakawa wanautafuta. Kwa hiyo wakashindwa kuwa hatari kwa Simba. Sasa Kaizer same kwa El Merreikh, si ndio? Our Kaizer Chiefs same pekee ambao naona inaenda kuwa challenge Simba ni speed. Wale our team sio Kaizer peke yao, angalia kama Mamelodi Sundowns. Strength ya Mamelodi dhidi ya hizi timu kwa nini anawapiga wao Wydad sijui Meeki anavyotaka?
Alizocheza nao.
Ni kwa sababu anaweza kupossess, lakini possession yake ni ya intensity ya juu. Umeelewa? Na hawa huku hawajazoea kufanya nini? Hawajazoea kuvamiwa kwa haraka. Umeelewa? Kwa hiyo ile inatengeneza advantage kwao na amekuwa akiwaathiri kwa staili hiyo.
Amezungumza na hili game, amesema licha ya ubora wa Kaizer Chiefs lakini wanaamini watashinda mchezo huo.
Tuna imani na tutafika salama kuelekea mchezo huo. Tunaamini utakuwa mchezo mgumu. Isitoshe tunacheza ugenini, lakini tunaamini kwa maandalizi tuanza kwa sana tukopo nyumbani na hizi siku zilizobaki tukiwepo huko South Africa, tutamaliza kufanya maandalizi yetu vizuri na tunaamini tutaweza kupata matokeo mazuri katika huo mchezo.
Okay, wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao wengi walikuwa wanaamini mkicheza na Waarabu ama nchi za Kiarabu mnakuwa mnafanya vizuri zaidi tofauti na timu ambazo zinatoka katika ukanda wetu huu. Labda wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao Kaizer Chiefs, timu ambayo inafanya vizuri na mashabiki wengi pale Afrika Kusini, nyinyi kwenu kama wachezaji haijawatia hofu?
Kwa ujumla timu hiyo ni nzuri kweli, hatuwezi kuwadharau timu kuna imefika mpaka hatua hii ya mashindano, ni moja ya timu nzuri. Tunaamini tutaenda Kukutana na changamoto ya huo mchezo. Tunaamini mchezo mgumu utakuwa. Ni timu kubwa ina uzoefu na mashindano, lakini sisi bado tunaamini kwa upande wetu kwa maandalizi yetu ndio tutusaidia tuweze kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutaenda kumalizia maandalizi yetu vizuri tuko South Africa na tutapata matokeo mazuri.
Utofauti uliopo wa misimu iliyopita ambayo mlifika katika hatua kama hii ya robo finali na msimu huu, inaonekana ni Simba ambayo inaweza kupata pia matokeo ugenini tofauti na msimu uliopita. Labda ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye kikosi chenu? Mlikuwa mnakikosa mwanzo na hivi sasa kipo?
Kama ukifuatilia miaka miwili mitatu ya nyuma, timu yetu kila msimu inaboresha kwa upande wa wachezaji na vitu vingi. Kwa hiyo kiujumla tuna timu nzuri hasa msimu huu, na tunaamini kufanya zaidi vizuri msimu huu kuliko msimu uliopita.
Boko, ukiwasikiliza viongozi wa Simba wanasema target kubwa ya Simba ni kutinga katika hatua ya nusu fainali. Wachezaji pia mnaweza mkawa na malengo hayo, lakini kutokana na uhitaji na heshima ya mashindano haya makubwa, pengine nyinyi mnafikiria tofauti na wanavyofikiria viongozi ya nusu fainali, pengine nyinyi mnaiwaza fainali zaidi katika michuano hii. Iko hivi ama na nyinyi bado mpo kwenye ule mlengo wa klabu ama viongozi kuhitaji kucheza nusu fainali?
Kwa mimi naamini kwa tulipofika, kwa hatujabahatisha, kwa toka msimu uanze klabu ilikuwa na malengo yake, na sisi ndio wafanyakazi wa klabu kuwafikishia tuweze kutimiza. Kwa na Mungu atusaidia hapa tulipofika. Na nikisema kuhusu kwa hatua zinazokuja, kwa tulipofika sisi mbaya, na tunapoenda tunaamini kabisa tutapambana ili tuweze kufanya vizuri kwa kila hatua. Kwa hiyo kikubwa tu mashabiki wetu tuombee, dua zao ndio zitaweza kutusaidia na sisi kutupa nguvu kuweza kufanya vizuri katika hatua zinazofuata.
Kombe la Champions League linaweza likatoa Tanzania.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Huyo ni nahodha wa Simba John Bocco akizungumza muda mchache kabla ya kukwea pipa kuelekea Afrika Kusini, wakiamini kwamba wanakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wanakihitaji, kupata matokeo ambayo yatawafanya kuweza kusonga mbele, kwa sababu hii mechi haimalizi. Maanake kupata matokeo yatakayowafanya waweze kusonga mbele.
Kusonga mbele.
Mechi haiwezi kusema ndo wanavuka kwenda hatua nyingine, kwa sababu kuna mchezo mwingine wa marejeano. Lakini Simba